Kwa upande wa afya ya uzazi mama na mtoto, mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita, tunataka kujikita kwenye huduma bora kwa watoto wachanga ikiwemo watoto njiti. Vituo vya afya, tumejenga hospitali kama hizi za wilaya, tumeboresha hospitali za rufaa za mikoa, tumenunua vifaa tiba, tumeweka dawa, lakini pia tumejitahidi kusomesha wataalamu hususan wauguzi wa kumhudumia mtoto mchanga. Kwa hiyo nilikuwa naangalia takwimu zetu za kitaifa. Ukiangalia takwimu za kitaifa tunafanya vizuri kwenye kupunguza vifo vya watoto wenye umri wa chini ya miaka 5. Mwaka 2015 ilikuwa wanakufa watoto 67 katika kila vizazi hai 1000. Mwaka huu 2022, mwaka jana ni watoto 43. Lakini vifo vya watoto wenye umri wa chini ya mwaka mmoja tumetoka kwenye 43 katika kila vizazi hai 1000 hadi vifo 33 katika kila vizazi hai 1000. Vifo vya watoto wachanga. Watoto wachanga ni mtoto mwenye siku 1 mpaka siku 28. Hatujafanya vizuri. Takwimu zinaonyesha wakati huku mmetoka 67 mpaka 43, 43 mpaka 33. Hivi vya watoto wachanga hatukufanikiwa. Tumetoka vifo 25 katika kila vizazi hai 1000 hadi vifo 24. Kwa hiyo anachokifanya Doris Mollel hapa, tunakwenda kuokoa maisha ya vichanga vya wanawake wa Tanga mjini. Mimi naamini kabisa tukirudi na takwimu baada ya uwekezaji huu, na Dr. Mohamed yuko hapa na kuelekeza, uwajengee uwezo, uwafundishe, kwa sababu sasa hawa kule kumejaa. Tunataka watoto watibiwe hapa hapa. Atakayepelekwa Bombo basi ni yule ambaye anahitaji huduma za kibingwa zaidi. Kwa hiyo hapa mganga mkuu wa mkoa nilikuwa naangalia takwimu zake. Mwaka jana tu vifo vya watoto wachanga mmejitahidi, naona. Mwaka jana mlikuwa na vifo 263 vimeshuka mpaka 165. 263 mpaka 165. Tanga jiji vifo vya watoto wachanga sasa hapa DMO kidogo, lakini sitaki kulaumu, inaonekana kama vimepanda, lakini sio mbaya pia, labda kwa sababu kuna uelewa wa watoto hawa kupelekwa mapema hospitali.
Thamani ya vifaa tiba ambavyo vimeletwa leo ni vifaa tiba vyenye thamani ya milioni 35 na vimetolewa na Msamaria Mwema ambaye hakutaka jina lake litajwe, lakini pia na kampuni ya Assemble Insurance na pamoja na wadau wengine ambao pia waliomba wasitajwe majina yao. Leo hii tuko hapa jijini Tanga kwa ajili ya kuisaidia hospitali ya Masiwani kuweza kupunguza rufaa za kuwaleta watoto Bombo na maeneo mengine kwa ajili ya kupata ile huduma ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, yani watoto ambao wanazaliwa kabla ya wakati, kwa sababu wanapitia changamoto nyingi wakati wa kutoka kuzaliwa kwao mpaka kwenye ukuaji wao, bado wakiwa hospitalini wana mahitaji mengi sana. Kwa hiyo hiyo ni kazi kubwa ambayo tumekuja kuifanya leo, na tunashukuru sana Mheshimiwa Ummy Mwalimu, waziri wetu wa afya na mbunge wa Tanga mjini, ambaye ndiye aliwasilisha ombi hili kwa muda mrefu sasa, almost miaka 2, na tunafurahi kwamba leo tumekuja na kakaangu Barnaba ambaye ni champion wa watoto njiti. Tumeweza kufanikisha matamanio haya ya mbunge wa hapa Tanga mjini ya kuweza kuisaidia hospitali ya Masiwani kuweza kuanza huduma kwa ajili ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Kwa hiyo sisi kikubwa ni hicho, na matumaini yetu siku zote ni kuona watoto wanaozaliwa kabla ya wakati wanaishi kwa kupatiwa mazingira bora, na moja kati ya mazingira bora ni uwepo wa vifaa tiba ili kuweza kuwapatia huduma bora pale wanapohitaji na kwa wakati sahihi. Najua hii ni hospitali yetu ya 72 toka tumeanza kuchangia, na toka mwezi wa 11 mpaka sasa tumeshapeleka katika hospitali 5. Nafikiri wanaotufuatilia wameona Sinza, wameona namna ambavyo tumesaidia Kigamboni, namna ambavyo tumekwenda Siha, namna ambavyo tumekwenda hospitali ya kule Kigoma kunaitwaje kule Buhigwe. Kwa hiyo tumeenda maeneo mengi kweli, na uzuri pia kakangu Barnaba hajafanya tu kwa ajili ya kampeni ya kuchangia vifaa tiba, ameshawahi hata kutumia sauti yake nyuma ya pazia juu kwenye filamu ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati ambayo ilitengenezwa katika kisiwa cha Mafia, na mengi mema ambayo ameyafanya kwa ajili ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati.
Urahisi au kuboresha katika huduma za afya, hasa huduma ya afya mama na mtoto na wale watoto wachanga ambao wanazaliwa hasa kabla ya wakati. Kama alivyosema dadangu Doris Mollel, tumeshirikiana pamoja na mama yetu mpendwa Ummy Mwalimu ambaye ni waziri wetu mwenye dhamana ya Wizara ya Afya na wadau wengine mbalimbali ambao wanaweza kuchangia na kudonate kufanya fundraising kuhakikisha Tunapunguza au ikiwezekana kutokomeza kabisa. Kwa hiyo furaha yangu kuona na nyinyi wanahabari mmekuja hapa. Sisi tumetenda kwenye upande wetu kwenye kuleta hivi tulivyo navyo, lakini na nyinyi nadhani niwaombe sasa, ni jukumu lenu wanahabari kupeleka mambo haya na ripoti hizi, tuendelee kupata wadau wengi. Bado tuna uhitaji kama alivyosema Doris, tumegusa sehemu nyingi sana, lakini matamanio yetu tunatamani kuigusa nchi nzima, ikiwezekana kupunguza au kutokomeza kabisa vifo vya watoto wachanga. Kwa hiyo na nyinyi ni jukumu lenu sasa kwenda kupiga kelele na kusema haya tuliyofanya, lakini pia kuruhusu na kuendelea kuwahimiza wadau wengine kuweza kujitokeza ili tuweze kuwagusa mama au na watoto na sekta hii ya afya kwa ukubwa zaidi, na kuendelea kumsaidia Mheshimiwa mama yetu mpendwa Dr. Samia Hassan Suluhu pamoja na mama yetu Oda Ummy Mwalimu katika sekta ya Wizara ya Afya na madaktari wengine, na kuikomboa nchi yetu, lakini kulikomboa taifa. Asante sana.
Watoto wachanga wanaozaliwa kikawaida huwa wanazaliwa kama watoto wengine, isipokuwa tu wanapata changamoto ambazo zinatakiwa tuchukue hatua za haraka soon baada ya kuzaliwa. Na vitu vyenyewe ni vya kawaida sana, isipokuwa tu kuna baadhi ya vifaa vinatakiwa viwepo pamoja na ujuzi wa mtoa huduma ambaye anampokea huyu mtoto. Kwa hivyo vifaa kama ambavyo tunavyoviona hapa nyuma, tuna kitu tunaita baby warmer, ni kitu ambacho kinamfanya mtoto aweze kupata joto. Lakini katika mazingira ambayo labda hakuzaliwa hospitali, kwa labda katika ngazi ya dispensary, anatakiwa awe katika mazingira ya ngozi kwa ngozi, mama na mtoto, ili baada ya hapo aweze kupelekwa katika kituo ambacho kitaweza kumpa huduma stahiki. Lakini jambo lingine pia huwa wanapata upungufu wa sukari baada ya kuzaliwa, kwa hivyo kuna matibabu anatakiwa apatiwe baada ya kuzaliwa, pamoja na mengine shida ya upumuaji ambayo hii ndio moja ya sababu kubwa sana ya vifo vya watoto kama hawa. Kwa hivyo kuna mashine, nimefurahi kusikia kwamba even CPAP imeweza kuletwa, ambapo tukizungumzia miaka mitatu minne nyuma ilikuwa ni kama ni kitu ambacho hakipatikani. Lakini kwa sasa almost sehemu zote ukiulizia CPAP zinapatikana katika vituo vingi, hasa hospitali za rufaa. Kwa hiyo ni kifaa ambacho kinamsaidia mtoto aweze kupumua vizuri na hizi mapafu yake yasiweze kusinyaa na kushindwa kuweza kupumua. Kwa hivyo haya ni baadhi ya matatizo ambayo huwa wanayapata, lakini wakiweza kupata huduma haraka iwezekanavyo tutaweza kuwaokoa. Asante sana.